Ya, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali popote ulipo, nimekuja na hii ndoto ambayo ukiiota wewe au ukimuona babako wa kiroho umemuotea hiyo ndoto, inakuwa sio mbaya. Nilielekeza mapema vile Roho Mtakatifu anaachilia tafasiri ya ndoto. Ndoto yenyewe ni pale ambapo ukaota ndoto ukamuona babako wa kiroho, unamuona amelewa. Yaani unamuona kabisa amelewa, hana namna, hawezi kutembea, unaona anapepesuka au anatembea kwa tabu kwa kupepesuka, unaona anaongea maneno, unaona kabisa kwamba huyu mtu mbona kama amelewa na ni mchungaji wangu au na ni mtumishi fulani, unaona kabisa amelewa. Ulimwengu wa roho. Kwenye ndoto yako unapoota ndoto ya namna hiyo inakuwa sio mbaya, na wala usifikirie jambo lingine lolote, au usifikirie vibaya kwamba huyu mtu karudi nyuma akapoteza dira, karudi nyuma akauacha wokovu. Hapana, kila ndoto ina maana yake na kila ndoto ina tafsiri yake, kama vile ninavyosema kwamba unaweza ukaota ndoto mbaya ukazani ni nzuri, kumbe ni mbaya. Pia unaweza ukaota ndoto nzuri ukizani ni mbaya, kumbe hiyo ndoto ni nzuri. Kwa hiyo ukiota ndoto ukimuona mchungaji wako, mtume wako, nabii wako, mwalimu wako, mtu wako wa karibu ambaye ni mtumishi, ukamuona amelewa kwenye ndoto, ni alama ya kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu au ni alama ya kujazwa Roho Mtakatifu. Unaweza kusema kwa nini? Kwa mujibu pia wa kitabu Maandiko Matakatifu tunaona kwamba Nuhu naye alilewa. Tunaona Nuhu naye alilewa, alikunywa pombe. Alipokunywa pombe, maandiko anasema akalewa akawa hajitambui. Lakini pia tunapata ujasiri zaidi katika ile kitabu cha Matendo ya Mitume, pale ambapo tunaona mitume wetu walikuwepo wamekaa mahali pamoja, maandiko anasema kukawatokea ndimi za upepo zilizogawanyikana, watu wakawa wanawashangaa wakianza kunena, wakasema hawa watu wamekunywa divai mpya, manake wamekunywa pombe mpya. Kwa hiyo kulewa kwao, walilewa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha za mataifa mbalimbali, lugha za nchi mbalimbali pale wameongea. Kwa hiyo ukiona mtu amelewa ulimwengu wa roho ni alama ya kujazwa Roho Mtakatifu, lakini ni mtumishi. Ukiona amelewa, jua kabisa ni alama ya kupokea Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Na hata kama kesho kutakuwa kuna ibada ukaota usiku wa leo, kwa mfano, kesho ukishaota tu usiku wa leo, jua kabisa kesho kuna kipawa kikubwa sana cha Roho Mtakatifu kitatembea. Kwa sababu gani? Maanake Mungu alikuwa anakuonyesha mapema kwamba ibada ya kesho itakuwa na nguvu ya Mungu na madhihirisho makubwa ya Roho Mtakatifu. Ndio maana wale watu wakasema, hawa watu mbona wamelewa, wananena kwa lugha mpya, wanaongea lugha zetu. Maanake ni Roho Mtakatifu alikuwepo, yupo juu yao, akawa anaongea kwa namna ya ajabu. Na pia kama vile unavyoona kwamba mtu akishapokea kipawa cha Roho Mtakatifu anakuwa hajitambui. Unakuta anaomba kwa lugha ambayo yeye mwenyewe hajui ni lugha gani, ananena kwa lugha ambayo hata haielewi lugha ni ipi. Kuna wakati mtu anapokea nguvu ya Mungu anashinda kutembea, anashinda na galagala tu anaomba. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kupokea Roho Mtakatifu. Nimechukua muda mrefu kidogo kulielekeza vizuri, nimekupitisha kwenye maandiko ili unielewe vizuri. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Usisahau kusubscribe channel yetu hii na kutakia wakati mwema. Shalom.